Baada ya kuwa imetajwa unwani pale, yule anayemuoji akamuuliza swali kwamba kabla hawajakaribisha maswali kupitia kwenye simu za wapiga simu na watuma meseji, basi yeye kama mtangazaji akaanza kwa kumuuliza swali, ni nini maana ya uwahabi? Uwahabi huo ni nini? Uwahabi ambao wameelezea hatari yake au wametunga kichwa cha habari kinacholenga kuelezea hatari yake. Uwahabi huo ni kitu gani? Akaelezea pale Shafi Basalim kwamba uwahabi ni kikundi ambacho kinanasibishwa kwa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Ni kikundi ambacho kinanasibishwa kwa Imam Ahmad bin Hanbal.
Suali ulioniuliza ndugu yangu ni kwamba tupate kufahamu kwanza nini Wahabi. Taban kwa ufupi kabisa, taarif ama definition ya Wahabi ambayo kwamba inaelezwa katika vitabu vya ulama wasema ni kikundi ambacho kwamba kinachojinasibisha na madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ni kikundi ambacho kwamba chenye kujinasibisha na madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, angaa wanamkhalifu al-Imam Ahmad katika baadhi ya masail.
Sasa mimi nikajiuliza, ushasema ni uwahabi, na ukisema uwahabi kwa maana ya kikundi kipya chenye fikra mpya na mlengo mpya, maana yake ni kikundi kinachohusiana na mambo ya kiitikadi na kimanhaji, sio tena kikundi kinachohusikana na mambo ya fiqh. Kwa sababu lau uwahabi ungekuwa unahusikana na mambo ya fiqh tu, kusingekuwa kuna haja ya nyinyi kukhalifu na kupiga rududi na kutokwa na mishipa ya shingo, kwa sababu ikiwa kuna khilafu katika mambo ya fiqh hakuna shida ya kuzozana, khilafu zikiwa ni sair, khilafu ambazo ni tanawu hazina tabu hizo. Na madhhabu ya Sheikh Muhammad na Sheikh Ahmad bin Hanbali Al-Hanabila, Al-Hanabila ni madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal ya kifiqhi, si ya kiitikadi, ni madhehebu ya kifiqhi. Sasa ukiarifisha uwahabi kwamba ni kikundi cha watu wanaonasibishwa kwa Sheikh Ahmad bin Hanbal, hiyo sio taarifu. Leta taarifu shamil mani, taarifu inayoenea alafu yenye vidhibiti, taarifu ambayo inaenea alafu ina vidhibiti, inadhibiti vitu vingine kuingia. Usilete taarifu ambayo ukijichunguza hata wewe utajikuta ni wahabi. Ukijichunguza hata wewe utajikuta ni wahabi kulingana na taarifu utakayoileta. Taarifu ya uwahabi si watu wenye kujiegemeza ama wenye kujinasibisha kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Hiyo sio taarifu ya sawa sawa, kwa sababu katika hao mnaowaita mawahabi wako wafuasi wa Imam Shafi'i. Sheikhuna Abdul Fadil Qasim Mafta Qasim ni Mshafi'i. Sheikhuna Abdul Rauf bin Abdullah bin Uthman al-Munawi ni Shafi'i, ni Mshafi'i yule. Lakini maulama mashekhe wengine ni Mhanabi, kama Sheikh Al-Doktor Khamis Imam, Al-Sheikh Al-Walid Al-Murabbi Abu Abdissalam Mujahid ni Hanabila, yani katika Hanabila. Sheikh Nuruddin Siminda ni katika Hanabila. Sheikh Riyadh Asenga ni katika Hanabila. Sasa ukisema ni watu wanaonasibishwa kwa Imam Ahmad bin Hanbal, Sheikh Abdul Fadhl sio Wahabi, Sheikh Munawi sio Wahabi, ina maana hawa si mawahabi. Kuleta taarifu shamil mani, usilete taarifu za kuungaunga, leta taarifu shamil mani. Lakini akaendelea mpaka akafikia kusema kwamba kikundi hiki cha kiwahabi hiki pamoja na kwamba kinajiegemeza kwa Imam Ahmad bin Hanbal, kina mkhalifu katika baadhi ya mambo, kina mkhalifu katika baadhi ya mambo. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leta ubainifu wenu kama nyinyi wa kweli, kwamba sisi ndio tunasibisha kwa mawahabi, ndio mawahabi tumemkhalifu Imam Ahmad bin Hanbal katika nini? Je, ni katika mambo ya aqida au katika mambo ya fiqh? Na kama ni mambo ya fiqh, yani kama ni mambo ya aqida mnatusingizia. Kama ni mambo ya fiqh inawezekana ni kweli tukamkhalifu, kwa sababu katika mambo ya fiqh kama khilafu ni sair, khilafu inaruhusu watu kuikhtilafiana, tunakhtilafiana naye. Yeye anaona kwamba jambo fulani halifai na imamu mwingine anaona jambo fulani linafaa. Mfano masala ya kunuti alfajiri, Ash-Shafi'iyya wanaona kwamba kila siku alfajiri kunuti ipo. Hanabila wanasema hapana, hakuna, ni bid'a. Sasa ukisema tunamkhalifu Imam Ahmad katika mambo kama haya, tunakwambia ni kweli, kwa sababu ni masala ambayo inafaa kukhtilafiana. Lakini ukisema tunakhalifiana na Imam Ahmad bin Hanbal katika mambo ya aqida, hadha kadhibun wazur, tunahitaji ubainifu katika hilo. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ameyasingizia katika taarifu yake ya kuwaarifisha, anaelezea mawahabi wajulikane kina nani. Akasema kikundi kina mirengo mingi, yani kikundi cha iko kikundi cha mawahabi kinachojinasibisha na Imam Ahmad bin Hanbal, hicho kina mirengo mingi. Akataja kuwa kuna mawahabi, sawa, miongoni mwa majina yake mawahabi, anasema jina la asili la kikundi hiki ni Uwahabi. Alafu anasema Muhammad bin Abdul Wahhab sio mwanzilishi, ni mhuishaji. Yani Uwahabi anasema ulikuwepo huko nyuma, sawa, lakini mwanzilishi wa Uwahabi sio Muhammad bin Abdul Wahhab, ila yeye Muhammad ni mhuishaji, kahuisha Uwahabi ambao haukuwepo nyuma, na huo Uwahabi aliouhuisha ukanasibishwa kwake.
Na kikundi hicho hakiko katika mrengo mmoja, bali kina mirengo mingi. Na mirengo hiyo kila mrengo unakuwa una jina lake, lakini jina la asili ni Uwahabi. Lakini kwa sababu jina hili kupatikana kwake lilipatikana katika njia ambayo kwamba ni mbaya, ni njia ovu, kwa sababu jina hili lanasibishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Muhammad bin Abdul Wahhab hatusemi kwamba ndiyo muasisi wa kikundi hiki, la. Muhammad bin Abdul Wahhab ni muhuishaji wa kikundi hichi. Kikundi hiki kilikuwako toka zamani, lakini yeye alikuja akakihuisha kwa sababu kilikuwa kishakufa. Kwa hivyo wakawa watu kama hawa wanasibishwa na mtu kama huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, ndio maana yake wakaitwa Al-Wahhabiyya, Mawahabi. Kwa hiyo ni nisba ila Muhammad bin Abdul Wahhab, ni mategemezo ambayo kwamba inategemezwa kwa mhuishaji wa kikundi kama hichi ambayo kwamba anaitwa Muhammad bin Abdul Wahhab.
Sasa hapa tunataka ututolee ufafanuzi mzuri. Huo uwahabi aliyouhuisha kutoka nyuma huko ulikuwa una jina gani? Huko nyuma huko ulikuwa una jina gani? Na kwa nini maneno yako yanagongana kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab sio mwanzilishi wa uwahabi, yeye ni muhuishaji wa uwahabi, na uwahabi huo unaegemezwa kwake kwa sababu yeye ni muhuishaji. Na katika maneno ya ajabu akadai kwamba kikundi hiki kilianzishwa katika njia ovu, kilianzishwa katika njia ovu. Akatoa mfano kwamba kikundi kilianzishwa katika njia za kumwaga damu, unyang'anyi, uporaji na tuhuma nyingi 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 za hovyo na za ajabu ambazo si za kweli.
Lakini kwa sababu huyu Muhammad bin Abdul Wahhab njia ya kuhuisha hizi fikra zake na au hii madhhabi yake ilikuwa ni njia ya uaji, ni njia ya unyang'anyi, ni njia ya uporaji, ni njia ambayo kwamba iligubikwa na umwagaji damu usiokuwa na kifani katika karne hizi za karibu.
Sasa tukiangalia wana wazuoni kama yeye mwenyewe Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anaelezea kuhusiana na haya mambo, lakini walio mtangulia katika itikadi kama hii kwamba uwahabi umeanzishwa katika mlengo wa mauaji, wako kina Dahlani, kina Al-Amili na wengineo. Anasema Dahlani kwamba faraqul jamaa, anazungumzia mawahabi kwamba faraqul jamaa, walifarakana na umoja wa Waislamu, wasawadi al-a'zam, na wamefarakana na kikundi kikubwa cha Waislamu. Maneno haya yapo katika Ad-Durar As-Saniyya fi Radi ala al-Wahabiyya, kurasa 132. Dahlani Sufi anasema hivi. Az-Zahawi yeye anasema kwamba annahu urifu bilmuruqi an ta'ati amiri almu'minina, mawahabi wanajulikana ya kwamba wao ni watu ambao wanachomoka, wala hawataki kuwasikiliza na kuwatii watawala. Al-Amili yeye anasema, na haya maneno ya Az-Zahawi yapo katika Al-Fajr as-Sadiq ukurasa wa 73. Al-Amili katika Kashful Irtiyab kurasa 115 biikhtisar, anasema al-khawariju istahallu qitala muluki almuslimin wal khawarij wal khuruj alayhim wakadhalika alwahabiyuna. Makhawarij wamehalalisha kupigana na watawala wa Waislamu, wafalme wa Waislamu, na wamehalalisha kuwaasi, kadhalika mawahabi. Sasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, itikadi yake kama alivyoandika katika risala yake kwa Ahlul Qasim, anasema wa ara wujuba as-sam'i wat-ta'ati li a'immati al-muslimina barrihim wa fajirihim ma lam ya'muru bi ma'siyati Allah. Mimi Muhammad bin Abdul Wahhab ninaona uwajibu wa kusikiliza na kutii watawala wa Waislamu waovu au wema, maadamu hawajaamrisha madhambi. Waman waliya alkhilafata wajtamaa alayhi an-nas waradu bihi, na yule ambaye atatawalia utawala na watu wakasimama nyuma yake na wakajikusanya kwake na wakamkubali na kumridhia, waghalabahum bisayfihi hatta sara khalifatan wajabat ta'atuhu, na akawashinda kwa upanga wake mpaka akawa khalifa, basi ni wajibu kumtii. Wa haruma alkhuruj alayhi, na ni haramu kumuasi. Hii ndio itikadi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Kadhalika anasema, na haya ameyasema, kadhalika anasema al-aslu thalith, msingi wa tatu, anna min tamami al-ijtima'i as-sam'u wat-ta'atu liman ta'ammara alaina, hakika miongoni mwa utimilifu wa umoja wa Waislamu ni kumtii na kumsikiliza mtawala aliyetutawalia, walau kana abdan habashia, hata kama ni mtumwa wa Kihebeshi. Fabayyana Allahu lahu hadha bayanan sha'i'an kafiyan biwujuhi min anwa'i albayani shar'an wa qadara, thumma sara hadha al-aslu. Yanasema msingi huu wa tatu wa kuwatii na kuwasikiliza watawala, Allah ameubainisha ubainifu wenye kuenea wenye kutosha kabisa, tena kwa aina zote za ubainifu. Amebainisha kisheria na kikadari. Msingi huu umebainishwa kisheria na kikadari. Thumma sara hadha al-aslu la yu'rafu 'inda kathirin mimman yad'i al-ilma, kisha watu wengi wakawa hawaujui msingi huu katika wale wenye kudai elimu. Fakaifa al-amalu bihi, je, kama hawajui msingi huu watu wengi, vipi kuufanyia kazi? Hii ni itikadi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yeye anaona kwamba ni wajibu kuwasikiliza watawala na kuwatii. Kwa ukisema kwamba dawa yake ilianza kwa sababu ilianza kiuporaji, kimauaji, ina maana mtu yeyote hawezi kuanzisha daula kwa mauaji isipokuwa atawapiga wafalme walio. Na wakati dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala inadhihiri katika maeneo ya Najdi, zama hizo kulikuwa kuna ukhalifa wa al-Uthmaniya, Ottoman Empire, lakini ukhalifa huo ulikuwa haujafika katika miji ya Najdi. Najdi Haikuwa chini ya ukhalifa wa Ottoman Empire. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, masingizio yanayosingiziwa kwamba alihamasisha vurugu na watu kutomtii mtawala, huo ni uongo. Wanamsingizia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab imenyooka wala haina shida. Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala anasema akimzungumzia Sheikh Muhammad kwamba lam yakhruj al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ala dawlati al-khilafati al-Uthmaniyya fima a'lamu a'taqidu falam yakun fi Najd riasa wala imaratu lil-atrak. Nasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah mrehemu, hakufanya uasi wa kuiasi dola ya Ottoman Empire katika yale ambayo ninayajua mimi na ninayaitakidi. Katika mji wa Najdi hakukuwa na uongozi wala imara ya Waturuki, bal kanat Najdu imaratun saghiratun wa qura mutanathira, bali Najd ilikuwa ni imara ndogo na vijiji vingi. Wa ala kulli baldatin au qaryatin mahma sagharat amiru mustaqil, na katika kila mji au kila kijiji vyovyote kitakapokuwa kidogo kilikuwa kina kiongozi mustaqil, kiongozi ambaye anahusika na hicho kijiji. Wa hiya imaratun bainaha qitalun wa hurubun wa mushajarat, na vijiji hivi na imara hizi zilikuwa zina ndani yake vita na magomvi. Wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab lam yakhruj ala dawlati al-khilaf, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah mrehemu hakutoka, hakuwasi ukhalifa wa Ottoman Empire, wa inma kharaja ala awda'in fasidatin fi baladi, bali alitoka katika ile namna ambayo ilikuwa imejaa ufasidi na uovu katika mji wake. Fajahada fillahi haqqa jihadi, akapigana kwa ajili ya Allah ukweli wa kupigana. Wasabara wa thabara, akawa na subira, hatta mtadda nuru hadhihi da'wati ila albilad al-ukhra, mpaka ikaenea nuru ya da'wa hii ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika miji mingine. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika wakati wake hakukuwa kuna daula ya Ottoman Empire iliyostakili iliyotawalia katika ile miji ya Najd, bali Najd kulikuwa kuna magomvi, kuna makabila kabila. Yani mfano hii Dar es Salaam, Mbagala ina kiongozi wake, Ubungo kiongozi wake, Kongo hii kiongozi wake, Temeke kiongozi wake, kila sehemu na kiongozi wake. Alafu hawa viongozi kama wako 8 au 10, kila mtu na kieneo chake na askari wake, wana magomvi, wanapigana ovyo ovyo, wanauana, wanaibiana mali. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alipambana na hawa mpaka akasimamisha haki na ikanyooka, mambo yakawa sawa. Kwa ukimtuhumu kwamba dawa yake ilianza kupitia mauaji, kupitia uporaji, kupitia unyanyasaji, haliyakuwa tunaona kwamba dawa yake imezaa matunda kama haya, unakuwa kidogo hujielewi. Kwa hiyo kwa leo insha Allah tutasimama hapa, tutakuja kuendelea siku nyingine insha Allah.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.